Tunatumai kwamba hilo litatekelezwa. Tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC imerejesha hati miliki za mashamba yenye thamani ya shilingi milioni 300 katika kaunti ya Kisumu katika muda wa miezi miwili. Inaripotiwa kuwa sehemu tatu za ardhi zilizotwaliwa na EACC zilinyakuliwa kutoka kwa shirika la reli la Kenya, sehemu moja kubwa ya shule ya msingi ya Victoria na hifadhi ya barabara ya Wizara ya Uchukuzi. Bramo Bwire na maelezo zaidi.
Huku mchakato wa kupambana na ufisadi na kudumisha maadili unapoendelea kushika kasi, tume ya EACC imetangaza kurejesha mashamba yenye thamani ya shilingi milioni 300 yaliyonyakuliwa na mabwenyenye Kisumu. Msemaji wa tume ya EACC Eric Ngumbi anasema kuwa kati ya ardhi zilizonyakuliwa ni ya ekari 15 yenye thamani ya shilingi milioni 100 iliyonyakuliwa kutoka shule ya msingi ya Victoria, ila wamefanikiwa kurejesha ekari 7.
The last 2 months, the Commission has recovered public property in the form of land that is worth 300 million Kenya shillings, consisting of 3 land parcels belonging to the Kenya Railways, and that is where we are now. And the other property is a primary school, 7 acres of Victoria Primary School that is worth 100 million, also grabbed but now recovered. And finally, we have a government house across the other side that is worth 20 million.
Ngumbi vilevile amedokeza kwamba wanachunguza ardhi nyingine ya umma ya shilingi bilioni 2 ya shirika la reli Kisumu inayoaminika kuchukuliwa kwa njia ya udanganyifu. Tume hiyo pia ina kesi nyingi zilizowasilishwa katika mahakama ya ardhi na mazingira jijini Kisumu yenye thamani ya shilingi bilioni 10.
At the moment, the Commission has filed numerous cases at the Environment and Land Court here in Kisumu. At the moment, the various recovery suits before the court are worth over 10 billion of the land that we are pursuing.
Kati ya visa vya unyakuzi vya ardhi ya thamani ya juu vinavyoendelea kufuatiliwa na EACC katika kaunti ya Kisumu ni pamoja na kisa cha ardhi ya soko la Kibuye ya ekari 18 yenye thamani ya shilingi bilioni 2. Bramwell Bwire, KTN, Kisumu.
Huku Wakenya